Wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Kristo Bwana wetu. Mimi hapa mjakazi wa Bwana mwinjilisti Mireille Mitamba Nyamangioku. Tena nina moyo wa shukrani sana, shukrani kwa Mungu wetu, maana ningali hai. Kila siku yanipasa kumshukuru Mungu, kila wakati yanipasa kumshukuru Mungu. Yanipasa kumshukuru Mungu. Wapendwa, kama vile tumemaliza kuhimizana kwa ajili ya ujumbe kuhusu kifo, bado ningali nasikia nina mzigo, sijamaliza bado, ningali najisikia nina maneno ya kuhimiza tu wa Kristo. Kuna muda mchache ambapo nilikuwa katika ibada, katika sifa na maabudu, hapo nikaanza kufikiria wakati nilipokuwa binti kijana, nilikuwa mara naenda katika ibada ya mapambazuko asubuhi. Sasa tulikuwa tukienda na rafiki yangu mmoja. Siku moja nikaamuka kwenda kulamusha mwenzetu ili twende kumapambazuko. Kwao haikukuwa mbali sana na kwetu, ni kama vile minite, ni kama vile dakika tuseme 5 kufika kwao. Basi nikaenda nikamlamusha, nikamwambia lamuka twende muibada, twende mu mapambazuko. Mwenzetu akalamuka, ndio tukaenda. Ndio tukaenda tukaingia mkanisa. Kanisa haikuwa inafungwa. Tukaingia mkanisa, tukaanza sifu, tukaanza abudu, tukaanza omba. Tunaona muda haupiti, batu habafike. Sababu ilikuwa inakuwa saa 11 ya asubuhi ndio ibada ilikuwa. Lakini watu hawafiki, watu hawafiki. Tukajiuliza ni nini? Mbona watu hawafike? Kumbe tulilamukia zamani, tulienda kama ilikuwa saa 6 ya usiku, kama ilikuwa saa 8 ya usiku. Mimi sijui, nilikuwa tunalamuka nawaza ni saa ya mapambazuko. Wakati ule sikukuwa na saa, sikukuwa na telefoni aseme niangalie ni saa ngapi. Lakini hatujui, maana ni kama tulilamuka hata kama ni saa 6 ya usiku, kama saa 8 ya usiku, sababu tulikawiaka muda mrefu umo. Kisha asubuhi sasa wenzetu wakaanza kufika. Nikakuwa nakumbuka huyo dada. Kuna miaka fulani sasa ambayo imepita, wakanijulisha ya kuwa huyo rafiki yangu amekwisha kufariki, alikufa akaacha watoto, akaacha mume. Wakati niko katika maabudu nikamkumbuka. Nikakumbuka benzetu, badada benzetu ambao tulikuwa tukisoma pamoja, tulikuwa tunaishi Yesu, tulikuwa tunaishi katika mwingine moja, karibuni ba miaka yangu, habiko tena, habiko tena. Kuna vijana ambao walikuwa marafiki zangu mimi, nao hawako tena, nao hawako tena. Yesu we. Wamoja walikufa wakaacha watoto, wakaacha waume, wakaacha wake. Wamoja walikufa wangali bado vijana hawajaoa, na wengine ambao najua walikufa na hawajaolewa. Wengi ambao najua waliacha majamaa, wazazi waliacha majamaa. Wengi katika watumishi wa Mungu naojua ambao hawako tena. Jambo hilo lilikuwa linanijia. Na sasa siku hizi unasikia batu ba mingi sana wako wanavunwa, wanavunwa, wanavunwa. Jambo hili Bwana amenitia mzigo huu moyoni mwangu. Nikakuwa nafikiria juu ya maisha yangu.
Mimi nilikuwa moga moga moga, nilikuwa naogopa sana sana kufa. Mie nilikuwa najua nimeokoka, najua niko Mkristo, lakini usiniambie vya kukufa, usiniambie vya kukufa. Nilikuwa moga moga sana. Na nilikuwa nawaza boga ilikuwa inakuwa ndani yangu sababu sikukuwa na ile ujasiri, sikukuwa na ujasiri nitakuwa wapi. Hata kama niko Mkristo, sikukuwa na ujasiri, sikukuwa najua, sijui, nilikuwa tu na woga. Nilikuwa na woga sana sana sana. Woga ya kwanza yenye nilikuwa nayo, nilikuwa nikifikiria nikikufa watoto yangu tabachia nani? Tabachia nani? Zaidi watoto ndio nilikuwa nawaza sana. Siku moja Bwana akaniambia, wakati nimezaliwa sasa mara ya pili, Bwana akaniambia eti hawa watoto sio wako. Wewe uko tu pale kubachunga, kubashughulikia bakomale, lakini bali watoto sio wako, bali watoto ni wangu, usiogope. Nilikuwa naogopa sana kufa mimi. Na mimi najua ndani yangu mara nilikuwa naogopa sababu sikukuwa na ujasiri, ile nani assurance ya mahali kwenye nitaenda. Na ninakumbuka nilimuulizaka ndugu moya, jua ni watu wanaogopaka kufa sana, jua ni Bakristo wanaogopaka kufa sana. Kanaambia c'est normal baogope kufa sababu ni engine maisha, unabadilisha maisha, ni uoga yenye iko naturel, ni uoga yenye iko ndani yako, uko naogopa, haujui venye biko ile ngambo. Mimi nikamwambia kule ngambo si tunajua kama ni uzima wa milele, ni raha ya milele, tutatembelea dhahabu safi, hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna matatizo. Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Nakumbuka bakaniambia habari ya batumishi ya Mungu ambao balikuwa msafari. Biko msafari, sasa gari ikafanya accident. Batumishi ya Mungu bakaanza tetemeka, bakaanza ogopa, bakaanza ogopa, bakaanza ogopa, tufanye nini, tufanye nini? Mwingine akabambia, sasa nyie batumishi ya Mungu mnapendaka, mnasemaka kila siku tutaenda mbinguni, tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu kwetu mbinguni. Sasa mko mnaogopa kwenda kwenyu, mko mnaogopa kwenda mbinguni, mtaingia mbinguni namna gani? Kifo ni njia ya kuingia kwetu. Hatuwezi ingia kwetu na hii mwili. Wamoja wamoja waliingia sababu Bwana alipendezwa iwe hivyo, lakini wengi tunapashwa kukufa, tunapashwa kurudi mavumbini ili tuingie kwetu. Ni njia. Kuhusu kifo, mari inavunjaka batu moyo. Nakumbuka ningali kijana, kuna binamu yangu moya ambaye alikomalia kwetu, bakaketu ambaye baada ya amekufa. Nilisikiaka moyo unavunjika, sikuitikaka. Nikasema hapana, haiwezekani, hapana, a a. Nikasikia maisha yananikuia buchungu, nikasikia ninachukia maisha, nikasikia manake, nikasikia mubaya mubaya. Nikasema kwanza sijui kama ndanawaka tena, kama ndachanuaka tena nywele, kama maana nikakuwa naona sasa vile na mimi dunia inaisha tu. Nilikuwa sielewa kama ni kawaida ya dunia ya wanadamu. Nikajulizaka mengi sana. Nikajulizaka mengi sana, nikakuwa degu tena maisha. Lakini baadaye nikasimama, maisha ikaendelea na tukaendelea. Mara wakati tena niko katika safari, mara nikitembeza tuseme katika autoroute, katika barabara ndefu, wala katika tu njia zingine, tuko na wenzetu katika safari. Naonaka tuko wenzetu wengi wamo wanakimbia, wanatembeza na vitesse ya mrefu sana, ya mingi sana, wengine wanatembeza moyenne, Ya katikati, wengine mara wanatembeza polepole, lakini zaidi autorité wanakimbia sana. Lakini unakuwa unaona kila mtu anafikia kudesti, kila mtu anapitia mahali ambapo angepashwa pitia. Kuna watu ambao mnaanza nao autoroute wala njia, kisha unaona yeye anakamata à droite, right, kama right. Mwingine anakamata tunaenda, mwingine mkurudia anakamata left, mwingine anakamata gauche droite, kuume kushoto, wala mwingine anaendelea anafika mbele anakamata anatoka, mwingine anaendelea anafika anatoka, mwingine anaendelea, lakini unakuwa unaona bote banakuwa banatoka mubarabara, hakuna wanalala mubarabara, kila mtu anafikiaka ku destination yake. Wakati anafika kwa nyumba yake wala mahali ambapo angepashwa aenda, anafika anatoka mwa hiyo barabara, anatoka. Ile ndio inakuwa inanikumbusha kuhusu lufu. Lufu iko kabisa, lakini kila mtu na siku yake. Mwanatoka mwanaenda mbele, mwingine anaendelea kidogo anatoka, mwingine anaendelea kidogo anatoka, hata mwingine ataendelea safari mrefu mpaka ndio unaona bale wanazeeka, lakini na mwisho na mwisho wanakuwa tu wanatoka. Unakiaona lufu ni kawaida, ni kawaida ya maisha, ni kawaida kabisa. Sasa wengi wanaishi katika hali ya woga, wengi wanaishi katika hali ya mashaka. Kuna mwimbaji mwali anaimba wimbo anasema, nitakuwa wapi, nitakuwa wapi Bwana, kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Nitakuwa wapi, nitakuwa wapi? Hajui mahali atakuwa, ndio maana roho yake haina amani. Tukisoma maandiko, tukijua neno la Mungu, tutakuwa na amani, tutakuwa na amani, tutakuwa na amani. Neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Ufunuo sura 14 mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura 14 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Heri, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumuzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri wafu. Kumbe wafu wanaweza itiwa heri. Si venye tuko tunaogopa hapa duniani, tunaogopa kufa, watu wanaogopa kufa nini, banajiuliza vya mingi mingi. Maandiko inatuambia heri, heri wafu wanaokufa sasa katika Bwana, maana wanapumzika taabu zao, wanapumzika shida za dunia, wanapumzika matatizo ya dunia. Wana heri, wanaitwa wenye heri. Katika video iliyopita kuhusu kifo tulisoma kitabu cha Mhubiri sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana linasema heri kuingia katika nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. Heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri. Kumbe mtu ambaye amekufa katika Bwana ana heri. Hatuna la kuogopa. Hatuna la kuogopa na kujiuliza. Kama tuko katika Bwana, tunaenda pumuzika, matendo yetu yatatufuata, tulilolifanya hapa chini ya jua. Kama vile tulisema hapo, siku ya kuzaliwa na siku ya kufa, ile katikati ya ile tangu wakati ulizaliwa na tangu wakati unakufa, ile wakati ya katikati ulifanya nini?
Ile matendo ulifanya wakati itakufuata. Kama unakufa katika Bwana, utapokea zawabu, utapokea taji. Heri wanaokufa katika Bwana. Tulisema ya kuwa heri kuingia katika nyumba ya matanga, sababu mwenyeko na akili, mwenyeko na hekima itamupa kufikiri, itamupa kuwaza na kuwaza juu ya maisha yake, kuwaza juu ya kesho, kuwaza juu ya uzima wake baada ya kufa. Lakini kuna wengi ambao wanaingia katika hizo nyumba za matanga. Wapendwa, nilishangaa. Wamoja wanaingia katika hizo nyumba za matanga ili kufurahi. Wanaingia katika hizo nyumba za matanga ili baprofite. Bamwa banaenda njo kukula, bamwa banaenda kutafuta njo vingine vitu. Wamoja wanaenda kunyumba ya matanga ili baprofite, ili bakule. Olie abo njo basaidie wale ambao wamepata matanga, wao wanakuya kuwa tena mzigo kwa wale wenye balifiwa. Utaona wengine wanaingia kwa hapo katika, utaona wengine wanaingia katika hizo nyumba za matanga zaidi wa mama, wala siku ya kilio, unaona wanakuja kabisa wote wanajipamba, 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 maana wanatia bile vyote tu wanatiaka tu. Sasa kulia hata machozi ifike, anashindwa hata kulia, anashindwa hata kutosha machozi, sababu anapolia hiyo mapambo yote inakuwa inatiririka. Manake tunaikamata saa vile ni kawaida, lakini ni siku ya kufikiri. Nyumba za vilio ni mahali pa kilio, ni mahali pa kutufundisha. Sasa vile tulisema wakati uliopita, kifo kinalagaka, kikisha ingilia mwingine, maana kiko nakwambia na wewe ujiandae, ujitayarishe. Lakini kuna wengi au lieu bajitayarishe, bafikiri maisha yao, utaona hiyo siku ya kilio analia, au mtu fulani, ndugu yetu amekufa, analia, analia kweli, wakati wa kuzika analia, analia, na anakuwa anasema na mimi naacha dhambi, na mimi naokoka hivi na hivi, lakini muda kidogo tu anasahau. Kama alikuwa mzinifu anaendelesha uzinifu yake, kama alikuwa mwizi anaendelesha wizi yake. Pourtant alors que alikuwa katika nyumba ya kilio hakufikiri. Niliambia watu mko mnaenda mnatembelea makaburi ili mupate kuwa na unyenyekevu, ili mupate kuwa na muogopa Mungu. Bengine kilio ikishaisha maisha yanabadilika, banakuwa tu bale bale. Kilio ikishaisha machozi naisha, na banakuwa bale, banaingia maisha yao ya dhambi tu kama vile kawaida. Vifo viko vinafika ili kutufundisha. Vifo viko vinafika hivi ili kutupa akili, lakini wengi Mungu atusaidie sana. Tusiogope kufa, lakini tuwe tayari tumpendeze Mungu, tumpendeze Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Tusikufe mara mbili. Tusikufe mara mbili. Na kuna mtumishi wa Bwana mmoja ambaye alitufundishaka wakati mmoja siku ya matanga, akatuambia kama mtu ambaye alikufa alikuwa amekubariki, alifanya vizuri, alifanya matendo mema, na weye sababu ulikuwa unampenda pour l'honorer, juu ya kumheshimisha, na weye endelesha ile mema ambayo alikuwa anatenda. Endelesha mema ambayo tuseme mzazi wako, rafiki yako, mke wako, ndugu yako alikuwa anafanya hapa chini ya jua. Wakati anaenda na tuseme akumalize wenye alikuwa anafanya, Lufu inakwambia na we endelesha ile mema. Haifai tu kusema alikuwa mama mzuri, alikuwa baba mzuri, alikuwa kijana mzuri, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anapokea wageni, alikuwa anasamehe, alikuwa na we endelesha ile mema, ile kusamehe, ile kusaidiana, ile kupokea wageni, na we ifanye juu ya kuonore ule ndugu yako mwenye alienda.
Tulikuwa kabisa katika ibada ya matanga ambayo tulifundishwa mengi sana. Inakuja ili kutufundisha, inakuja ili kutupa akili, inakuja ili kutupa ufahamu. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 90, tukisoma mstari wake wa 9 mpaka wa 12. Neno la Bwana linasema, maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetowesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi haya 12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Mungu atusaidie tupate kujua nyakati, siku zetu, tunaishi wakati gani, kwa nini mambo haya yako yanapita. Tupate kuzihesabu siku zetu, tujue ya kuwa siku zetu ni fupi, siku zetu zinapita haraka. Tujipe moyo wa hekima, tujipe moyo wa hekima, tujue namna gani ya kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tujue namna gani ya kumpendeza Mungu, tujue namna gani ya kutayarisha maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Nilitamani kuhimiza Wakristo tusiogope kufa, tusiogope kufa, tusiogope kufa, lakini tumuogope Mungu, tumuogope, tumutii, maana yeye ndiko na maisha yetu mikononi mwake. Tutakuwa na yeye milele na milele. Na maisha yetu tunapaswa iandaa, maisha ya baadaye tunapaswa iandaa wakati huu. Tutembee katika uaminifu, tutembee katika hali ya utakaso. Tunapokosa tunaomba msamaha, tupate kuishi, tutembee katika hali ya kuishi na kutafuta kuishi na amani na watu wote. Tutembee katika kusoma neno la Mungu, kutii neno la Mungu, katika kuomba, kukesha. Tumuombe Mungu atusaidie. Hivyo ndivyo nitafuta kuhimiza Wakristo. Kuna watu wengi ambao wanajiuliza kaulizaka, kwa nini Mama Mireille anazoea kamata kamata mapicha? Kwa nini anakama mara ninakuwaka na watu katika safari, wamoja wanachoka sababu nasikiaka kamata picha hapa, nasikiaka roho inaniambia kamata picha hapa, na kumbe ni kwa ajili ya kuhimiza watu, sio kwa ajili ya lux. Hapana, ni kwa ajili ya kuhimiza watu. Basi Mungu atubariki, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe tupate kumaliza mwendo salama, atupatie mwisho mzuri. Tumuombe Mungu atupatie mwisho mzuri ili tupate kumuona, tupate kuona watakatifu, tupate kuona ndugu zetu waliotutangulia, tupate kutembelea njia ya dhahabu safi, tupate kugusa ule ukuta wa jaspi, tupate kukula matunda ya mti wa uzima, tupate kukunywa maji ya uzima. Haleluya! Ninatamani kwenda mbingu inji yangu niliyopewa na Mungu kwa imani. Ni shangwe bora kuona muji ule, kwa kwenda kule sitaogopa kitu. He Bwana wangu niongoze, unisafishe kwa damu ya Mwokozi, nifananishwe na theluji, unibatize kwa Roho Mtakatifu. Kwa kwenda mbinguni sitaogopa, kwa kuingia katika mji ule sitaogopa. Haleluya. Ninatamani kwenda mbinguni kwa Baba yangu.
Mungu atutie nguvu, tumalize mwendo salama. Kuingia kule ni raha tele. Tutaonana na mababu zetu waliotutangulia katika imani, Abrahamu, Isaka, Yakobo. Tutaonana na mitume na manabii. Tutaonana na wateule, tutaimba wimbo mpya, tutaimba zaburi, tutamsifu Bwana kwa zeze na vinanda. Oh, hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna matatizo, hakuna woga, hakuna dhambi, hakuna mitego, hakuna kuonewa, kudharauliwa, kuchekwa, hakuna. Oh, ni raha tele, ni raha tele, ni raha tele. Oh, haleluya. Tutaimba haleluya, tutaimba haleluya, tutaimba milele, tutaimba, tutaimba milele, tutaimba, tutaimba milele, tutaimba. Tukishafika paradiso wanapoketi wateule, tutaimba milele, tutaimba. Tutasahau shida zote tulizopata duniani, tutaimba milele, tutaimba. Tutasifu jina lake ni Mwokozi atupenda, haleluya, milele tutaimba. Amena, tutaimba milele. Haleluya. Muji ule hauhitaji jua wala mwezi, na utukufu wa Baba Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Haleluya, kondoo wa Mungu, ndani yake hakitaingia chochote kinyonge, wala wafanyao machukizo hawataingia, bali wale walioandikwa, haleluya, kitabu cha uzima watashangilia kwa furaha, wakiimba sifa na Bwana. Oh Yesu we, tutamwona uso kwa uso, tutamwona Mwokozi wetu uso kwa uso, tutamwona aliyetufilia, tutamwona Mkombozi. Haleluya, tutamuona. Tufurahi, tukashangilie, tukamupe utukufu wake. Harusi ya mwana-kondoo yaja, na mkeo tajiweka tayari. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Oh. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Amepewa kuvikwa kitani nzuri sana ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya watakatifu. Haleluya. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Oh. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli